Mimi nafurahi sana kwanza waliotoa hoja hii ya kuleta makarabati hapa, viongozi wetu, nafurahi sana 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 kwa sababu hii itatupa fursa ya kuvuka na vitu vyetu vya moto. Tulikuwa tunazunguka kutoka mbali mpaka kufika kwenye majumba yetu, lakini kwa sasa ni njia nzuri ambayo itatupa urahisi wa kufika nyumbani. Mimi nashukuru pamoja viongozi pamoja na wenzangu wananchi, tumejitolea kwa hali na mali, na wengine wamejitoa vitu vyao vingi kukamilisha hili daraja. Mimi nashukuru sana.
Sisi tunashukuru kama wananchi, tumeambiwa kwamba kuna karavati serikali imetoa, ambao kama mtendaji pamoja na mwenyekiti tukapokea kwa furaha, tukafika eneo la tukio walipotuwekea tufanye maendeleo ili sisi tumalizie pale pa mwisho. Kweli kwa wananchi walivyoitikia, mi kama kwa niaba ya wananchi, yani nafurahi sana kwa uongozi uliopo, kwa maendeleo wanayoyafanya, ili Nsalala yetu ionekane ni mji mpya kwa Mbalizi, ionekane ni mpya kabisa, uwe na mitaa, uwe na njia nyingi, sio njia moja ikifungwa tunashindwa namna ya kuvuka, lakini njia ziwe nyingi, ikifungwa moja tupate nyingine. Tunafurahi sana kama wananchi kwa huo mwendelezo wanaoufanya.
Tuko hapa kwa ajili ya ujenzi wa daraja linalotokea barabara kuu kwenda barabara ya Mponda Street. Nilipatia jina hilo. Tunawashukuru uongozi uliopo madarakani kwa saizi, hasa viongozi wetu Mussa Sinienga na mtendaji wetu Mwaisela.
Kwamba pamoja na mafanikio haya makubwa yanayofanyika, kinachotubua sana huku umeme.
Wamekuwa ni viongozi wazuri ambao wanatusaidia. Wametupa makaravati, japo na sisi wananchi tumejichanga changa, tumenunua karavati moja, kwa hiyo tumeweka makaravati manne, barabara kubwa kwa ajili ya kupita magari makubwa. Tunawashukuru hawa viongozi pia, na Mungu awabariki kwanza kwa uitikio. Maana hivi hili karavati limeletwa sasa hivi ndani ya dakika 10 likawa limeletwa. Tunawashukuru sana. Pia nawashukuru wananchi wangu ninaowaongoza, hawajajali kwamba mimi ni mwanamke, lakini wamenisikiliza nilivyowaambia tunaomba tukajenge daraja, wakaja kwa mwitikio mkubwa. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Kitongoji cha Nsalala ni kitongoji ambacho kinakwenda kwa kasi kweli, watu wanahamia sana, wanajenga sana. Sasa mimi na mwenyekiti, kwa kuona miundombinu imekaa vibaya na watu wetu wanapata shida kwa ajili ya kuvuka, mvua zikinyesha huwa maji yanakuwa mengi sana eneo hili. Kwa hiyo tukaona tutafute wadau, tukawaomba wadau, sisi kama sisi na mwenyekiti tukanunua karavati mbili. Kwa hiyo tukachukua yale makaravati tukaona tuyalete tuyakabidhi kwa wananchi, tutengeneze kivuko ili watu wetu, watoto wetu wavuke bila shida yoyote pindi mvua zinapokuwa nyingi na maji yanajaa sana maeneo haya. Kama unavyoona mji wa Nsalala ni mji ambao unajengwa vizuri, unajengwa huko una nani barabara za kutosha. Mfano kuna barabara hii hapa, kuna barabara ile ya pale chini, kuna barabara nyingine kwa chini kule nako tunatakiwa tuwawekee kivuko. Kuna nyingine ile pale juu nayo tunakwenda kuweka kivuko, makaravati haya haya, ili watu wetu wavuke kwa raha, wasipate shida. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba tunashirikiana vizuri na wananchi pamoja na mwenyekiti wetu. Tukiamua jambo huwa haturudi nyuma, tunakwenda mbele. Tumefanya mambo mengi kwa kushirikiana hivi wawili na kuwashirikisha wananchi. Na wananchi wetu tunashukuru Mungu kwamba wanatuitikia, tukiwaambia jambo wakijua wakilielewa vizuri wanafanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana mwandishi wa habari hata wewe kututembelea siku ya leo. Hatujui umetokea wapi, nani umesikia wapi, lakini uko mahali hapa.
Tuko maeneo haya kwa ajili ya ujenzi wa daraja baada ya kuona wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, sababu watoto wa shule wanatoka ng'ambo hii wanakwenda huku na wengine wanatoka kuja huku. Sasa ina wakati wa masika inawapatia shida sana wananchi wetu. Sasa tukajadili na mtendaji kwamba tutafute walau karavati alafu tuwashirikishe wananchi. Baada ya kununua karavati tatu pamoja na kokoto lori moja pamoja na mchanga lori moja, tukaona tuje tuwakabidhi wananchi hapa kwa ajili ya kutengeneza daraja hili unaoliona mbele yako. Lengo kubwa ni kwamba wananchi waweze kupata unafuu wa kivuko, kuvuka kutoka ng'ambo kuja ng'ambo ya pili. Na baadhi ya wananchi ambao ni wadau pia wametusaidia, wengine wamesaidia mifuko ya simenti minne watu wawili, na wengine wamesaidia magari yao kwa ajili ya kubebea haya makaravati tulikokuwa tumenunua. Pamoja na haya yote tunayoyafanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu, lakini tuna changamoto ambazo ni kubwa ambazo nazo tunahitaji kuzitatua, lakini bado tungependa kuiomba serikali itusaidie kwenye changamoto hii. Changamoto ya kwanza ni ufinyu wa madarasa. Watoto wetu mashuleni, kwenye shule zetu za msingi madarasa yamekuwa machache, hasa kwenye shule ya maendeleo ambako wanafunzi ni wengi lakini ni machache na madawati upande wa shule. Lakini changamoto kubwa kwenye kitongoji cha Nsalala ni juu ya umeme. Tumeshaomba huu mwaka wa 4, hakuna mafanikio. Kitongoji kinakwenda kwa kasi, lakini tafsiri yake ni nini? Hakuna miundombinu ya umeme. Kwa hiyo mji mzima ukija usiku hapa, ndugu mwandishi, utakuta ni giza tupu, inakuwa totoro. Unaenda kuna mgonjwa huko, endo kafuate, pengine unashindwa niingie wapi kwa sababu ya giza. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia. Lakini pia changamoto ya tatu ni juu ya zahanati. Tumekuwa na mfumo wa zahanati sisi na wananchi wetu pamoja na mtendaji tukakubaliana kwamba tujenge zahanati. Tumejenga, tumefika usawa fulani, lakini mwisho wa siku tunakwama. Wananchi wamechanga, wamefika mahali wametoa michango yao na kila kitu, lakini tunaanza kukwama sasa kwenye tofali tufike eneo la renta kwa ndani juu kumalizia usawa wa Mtambapanya, ambapo pale panahitaji karibu tofali 600 na nondo karibu 22 hivi ili ziweze kusaidia kumalizia hapo. Na pia tunaikumbusha serikali kwa kuwa tunajenga jengo hilo ingeweza kuanza kutusaidia mapema, kwa sababu wamama kila siku ya tarehe 29 wanakusanyika pale, jua kali, mvua inanyesha pamoja na watoto. Kwa hiyo inakuwa ni kero kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, basi tuseme iweze kutusikiza na kusaidia. Kwa kumalizia hii zahanati yetu, vitu vilivyobaki, imebaki tofali kama 700 hivi za broko, alafu na nondo 16 ambazo tunamalizia kwa ndani, lakini kwa nje kumeshakwisha. Bado kumalizia kupata mabati, mbao na kufanya finishing humo ndani, na masuala ya mabomba, pengine na uchimbaji wa vyoo, shimo la maji taka ambalo hilo tutashirikiana na wananchi kuendelea kulichimba hapo baadaye baada ya mwezi wa 6 kufika. Vitu vya msingi ni hivi ambavyo sasa tunakwama navyo, ambavyo hivi vinaweza kusaidia wananchi wakaendelea na kupata huduma hapa katika kitongoji cha Nsalala. Wanawake kila tarehe 29 wanakuwepo hapa kwa ajili ya upimaji wa watoto. Watoto wanakuja kupimwa uzito hapa. Tuna wale watu wa afya, tuna kamati ya afya vijijini ambao wanashirikiana na manesi kuja kupima watoto hapa. Sasa kila tarehe 29 wanakuja. Adha wanaokutana nayo hapa ni adha mbili. Ya kwanza ni mvua. Kama kuna mvua hapo watoto wanabaki wanaroana na pengine pa kukaa, sababu wananchi wanakusanyika wengi kuja kupima watoto. Mahali pa kukaa hakuna. Na wakati fulani ukifika hapa jua kali, wakati wa kiangazi ambapo wamama sasa na watoto wanakaa maeneo ya jua, na mwisho wa siku watoto wanaathirika pia. Lakini kama jengo hili lingeweza kuwezekwa, serikali ikasaidia kuwezeka, ingeweza kusababishia unafuu wa kina mama wanapokuja kupata matibabu hapa. Wale wanaokuja kupima watoto watakaa ndani mahali ambapo pana kivuli na utulivu. Na ninachokiona ni kwamba wananchi bado wanapenda kuwa na zahanati yao. Kila wakati wa mkutano tunahojiana, mwenyekiti, tumeishia wapi na tunafikia wapi, lakini bado tunakwenda taratibu kufuatana na hali ya uchumi ya wananchi wetu. Ombi kubwa tunaiomba serikali pia itunge mkono.